Ngoja nikwambie Bwana, ukiwa na Roho Mtakatifu akakutawala, ni Mungu ndani yako. Wamwabudu halisi imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, maana Mungu ni roho. Ina gharama, lakini na nilikula gharama. Watu wengi walisema nikitoka Ngaramtoni kuja huku, anaenda kule mbugani, nani atamfuata? Kiburi chake tu, tutaona. Mungu anaambia usisikilize, inakuja saa. Kaniambia kitabu cha Kutoka sura ya 15 ule mstari wa 16, anasema watanyamaza kimya kama jiwe. Unajua saa nyingine kuhubiri ni nzuri. Sasa hapa wewe unasikia matokeo. Matokeo. Kabla ya matokeo, my friend, nilikuwaje? Na watu wanasemaje? Na wewe ulisikia nini? Usiku Mungu ananitokea. Tuliomba na kanisa zaidi ya miezi karibu mwaka. Mungu anasema omba pate eneo kubwa la kanisa. Tulichorewa ramani. Kuna watakatifu hapa walijitolea, wamechora ramani karibu mara tatu. Kichora ramani kanisa linajaa. Tuchore hivi najaa. Mwisho eneo lote likajaa. Mungu anasema nitafanya njia hapa, jenga hema, sogeza hema, usijenge ukuta. Nikiambiwa hema ni hema. Wewe ukiambiwa hema wewe unaweka matofali. Tovu wa nidhamu. Tovu wa nidhamu. Nikafanya hivyo. Na kanisa tunaomba. Si unakumbuka kanisa waliokuwepo? Tukaomba. Na watakatifu wengine wananionea huruma. Nikamwambia jamani, sikosei, Mungu yupo. Wao wanaenda kulala usiku kucha, mimi nimelala hapo chini. Namwambia Mungu, aibu zinanisubiri, matusi yananisubiri, maajenti wananisubiri. Wewe ndio uliyeniita, vinginevyo mimi nisingehangaika. Nisaidie. Siku moja ananiambia, nikaona maandishi yanatoka pa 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 pa. Isaya 59 na mstari wa 19. Nikamwambia imeandikwaje? Nikaona yanatoka maandishi yasema soma. Kama yule mfalme mnywa piwa ambaye alikuwa ananywea vyombo vya hekalu akaasi na miungu yake. Unamkumbuka alikuwa anaitwa nani? Ambaye aliona kwenye ukuta imeandikwa mene mene tekeli na peresi, ambaye ufalme wako umepimwa. Mungu anasema na mwenye dhambi, sembuse mimi aliyeniita. Saa ya mapito, wana mimi nakaa na kunywa chai tu kule. Namwambia Mungu, aibu zinanisubiri. Alafu kumbuka sijaitwa mwenyewe. Arusha hii wako wachungaji wangapi? Wacha wale feki. Wako wangapi? Si wako maelfu. Tanzania nzima si wako maelfu. Wewe utatofautishwaje kama sauti ya Mungu haijaja kwako? Una Biblia, kila mtu ana Biblia. Unaweza kufundisha kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Una tofauti gani? Nikaona neno linasema hivyo. Nikamwambia Mungu sema, asema Bwana atakuja kama mkondo wa mto ufurikao uendeshwao kwa pumzi ya Bwana. Nikamwambia unakuja lini? Akanyamaza. Akikwambia Bwana atakuja, maana yake anakuandaa. Subiri, anakuandaa. Unaendelea kuwa mwaminifu, unaendelea kunyenyekea, alafu huku maneno wo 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 wo. Maana yake nini wakati wa mapito, wakati wa magonjwa? Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 10 nilikwambia. Umefika? Umefika? Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10. Hii ndio Mungu anakupa gharama kidogo baada ya kujazwa Roho Mtakatifu ili aondoe zile tabia, alafu huku anafanya kitu fulani ndani yako. Na watu wengi hawatakagi. Hata kuaibishwa ni Mungu anatengeneza, lakini lazima uwe na mwalimu mwema anayejua nyakati zako. Nyakati zako unakopita. Lazima uwe na mtu ambaye amekuwa connected na mbingu kwa ajili ya roho zako. Anaponena neno, Mungu anajua anaongea nini na wewe ambao unapita kwenye kipindi hicho.
Biblia inasema hivi, na Mungu wa neema yote, hebu sema na Mungu wa neema yote, aliyewaita katika utukufu wake wa milele. Kila mtu aliyeokoka si ameitwa na Mungu katika Kristo, si ndio? Sasa angalia mstari unaofuata. Mkisha kuteswa kwa muda kidogo, soma. Sema mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Umeona hilo neno lilivyokaa? Yaani saa ya mapito ndio Mungu anatengeneza moyo wa mtu. Saa unalia, machozi yanatoka kama gololi kwenye macho yako, yanatoka ta, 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 ta. Hayatokai kama haya ya kawaida tu. Hayo yanatokaga maana mtu wa ndani anateketea. Sadaka ya ndani. Mungu anahangaika na roho yako, anaitoa kafara ya sadaka kwenye madhabahu yake. Mungu ni moto ulao. Kwa hiyo chozi likitoka moja, hata kama ulifanya hivi, unalisikia linatoka la moto, linagonga huko la moto, lina moto paka kama limeingia kwenye kifua, tumboni, unalisikia la moto. Ujue saa hiyo mtu huyo anatengenezwa. Anahitaji mwalimu anayemsikiliza Roho Mtakatifu. Mtu huyo aendelee kujengwa na kutiwa nguvu ili amalize wakati wake, alafu apewe bidhaa za kimbingu. Ukimkosea pale ni kama lile buu linalokwenda kutoa kipepeo. Kabla hajawa kipepeo anaitwa buu. Ukimwondoa ile buu kabla ya wakati wake, kipepeo hatokei na kanakufa. Ndio maana inapaswa mtu ajazwe na Roho Mtakatifu. Mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe anawatengeneza. Daudi anatengenezwa, anafuatwa na mkuki hapa hapa na mfalme, anataka kuuawa. Mpaka anamwambia mfalme, ungejua roho yangu baba, sina neno kabisa. Na pale ulipolala na mimi nilikuwa nimejificha hapo, nikachukua gudulia la maji lililowekewa, nikakata na kwa upindo. Hata hivyo roho yangu imenihukumu kweli. Akamwambia, wewe mwana wa Yese, kweli wewe ni mtu mzuri, ubarikiwe. Lakini baada ya muda anataka kumuua. Nini? Daudi anatengenezwa, maana amepakwa mafuta, anatakiwa afikishwe kwenye ufalme. Lakini amejazwa na Roho Mtakatifu, anamuongoza. Ndio maana Daudi alikuwa anavaa naivera, maana yake alikuwa pia ni kuhani. Baada ya kutengenezwa, Mungu anaanza kumthibitisha kama alivyomwambia nani? Joshua. Anamwambia Musa, mwekee Joshua mikono mbele ya watu, maana yeye atabeba huu mzigo. Anaanza kuthibitishwa. Na baada ya muda Mungu ndio anathibitishaga watu wako, anathibitisha ndoa, anathibitisha watoto wako, anathibitisha kanisa, anathibitisha biashara yako, anathibitisha afya yako kwamba mimi nimekuponya. Alafu anaachilia nguvu zake, anakutia nguvu pa. Kumbuka niseme neno hili, nimemaliza. Mungu alipotuleta hapa, tulikuja na mke wangu, akaniambia hapa. Tukazunguka, tukamuita mwenyekiti mmoja wa mtaa. Saa hiyo kulikuwa na njia katikati hapa, ni shamba. Mungu ananiambia ni hapa, hapa. Ananiambia ni hapa Bwana, yeye. Sasa nitajuaje? Ghafla tukaongea na mwenyekiti, akapiga simu. Maana alitafutaga eneo fulani. Kwa hiyo akasema alikuwa anakusalimia tu. Nikamwambia na mimi niko hapa waya. Hapa wapi? Na mimi nakuja. Akaja na pikipiki yake. Nikamwambia hakuna maeneo yanauzwa. Maeneo akasema hili hapa linauzwa. Saa hiyo tumesimama ule ukuta pale. Ukitoka hapo utaona ule ukuta wa sheli hapa hapa. Tumesimama hapo nyuma, tumeegemea ukuta hivi. Tunaangalia hii shamba. Mungu ananiambia ni hapa. Hapa ndipo nimeliweka jina langu. Ngoja nikwambie, Mungu haweki jina lake kwa sababu nyewe mmefika. Mungu analiwekaga jina lake kabla hata saa ingine misingi ya ulimwengu hajakuweko au wewe hajakuita. Kuna vituo ameviweka, anangojea baada ya watu kuandaliwa, anawapeleka mahali pale.
Sijui kama umeelewa kitu nasema. Hiyo ndio tofauti. Unamkumbuka Yakobo? Yakobo anamkimbia ndugu yake anayeitwa Esau, maana amemnyang'anya uzaliwa wa kwanza kwa kumpa chakula kile cha dengu. Mwenzake akakasirika. Mama yake akamwambia hivi, akamwambia we mwanangu, kaka yako amekasirika maana amechukua mbaraka wake. Sasa nikwambia hapa, ili kitokee mauti hapa, kimbia nenda kule kwa mjomba wako, kuna kaka yangu yuko kule. Wapi mama? Kule. Anaitwa nani? Laban. Sasa Yakobo anakimbia, ametembea mchana kutwa, amechoka, jioni analala mbugani. Anasema saa hizi wacha nipumzike tu, ni kama kumekuchwa sasa, ngoja nipu. Akachukua jiwe akalalia hivi. Ile kulalia akaona maono, akaona ngazi imetoka hapo kwenye kichwa chake mpaka wapi? Mbinguni. Na kule mbinguni akaona malaika wanapanda na kufanyaje? Na kushuka. Akasema hivi, oh, hapa panatisha kama nini. Bila shaka Mungu yuko mahali hapa. Sikiliza, ni mbugani. Mungu alisha point kila kitu. Anajua mahali ambapo hata kama ni pori, miaka 20 30, nani atakuja kujenga huko? Watumishi gani watakuwa wameandaliwa, watapelekwa hapo. Mungu ameweka vituo vyake pale. Bila Roho Mtakatifu huwezi kujua. Vinginevyo utapiga mahesabu, asema hapa mtaa huu wamejenga wengi, tukianzisha dini hapa italipa. Unaanza kuanzisha pale, upati hata watu. Na ukiwapata wanakuwa watu wa majungu. Wanakupiga mkwara mpaka unakimbia mwenyewe. Kwa nini? Wewe unafikiri dini inajengwa tu mradi unajengwa? Dini unaweza ukajenga, lakini wito wa Kristo Mungu anakupeleka mwenyewe mahali alipoint kituo chake. Anamwambia Mungu, sasa hapa napaka mafuta. Akachukua chupa akafaka. Akasema ukinipeleka nikarudi salama. Nikarudi salama. Hapa ndio nitatoa sehemu ya 10. Maana hapa ndio itakuwa Bwana nyumba ya Mungu wangu. Mungu anasikiaga kwenye kituo chake alipoweka jina lake. Na leo nitakapoomba mahali hapa, Mungu anasikia. Na mahali hapa maisha yako yanakwenda kubadilishwa. Mungu alimsikia Yakobo au hajamsikia? Jamaa alienda kufanikiwa, hajaenda kufanikiwa? Alilindwa huko, hajalindwa? Sasa na akarudi, kaja akatoa fungu lake la 10 hapo. Maana yake hata nyumba ya Mungu ikajengwa hapo. Mahali Mungu aliweka jina lake. Si usome hata kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12 ule mstari wa 5 inasema hivi, mahali Bwana alipoweka jina lake, elekezeni nyuso zenu huko, mkatoe sadaka zenu huko, sadaka za amani, sadaka za zaka, sadaka za kuinuliwa kwenu huko. Haijalishi ni kilomita ngapi huko, lakini ugundue siri, mahali Bwana alipoweka nini? Jina lake. Huwezi kulitambua kwa macho ya damu na nyama, lazima ulitambue nani aliitwa na ameenda mahali sahihi au hapana. Kama ni mahali sahihi, hata kama wameanza chini ya mti, hao watu watapisha, nguvu za Mungu zitafanya kazi na watu watamuona Mungu waziwazi katika jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi wewe.